Toa na kuanza kufikiri tofauti. Kwa nini mjadala huu haujakoma mpaka sasa? Tutakuwa hatujafanikiwa kama wanahabari na wahariri iwapo na sisi tutaingia katika kufanya jambo hili lisifike hata tamati. Tarehe 12 Juni mimi ndio kwa mara ya kwanza nilimsikia ndugu yangu Hamza Johari akiongelea jambo hili, na kwa kweli binafsi nilimuelewa alipoongea na viongozi wa dini baada ya kuongea Mheshimiwa Waziri. Ni mwezi mmoja sasa na siku mbili. Tarehe 7 Juni mwenyekiti wa taifa wa Chadema Freeman Mbowe akiwa nje ya nchi alichokoza mada siku 38 zilizopita. Chama cha wanasheria cha TLS kiliingia katika kulijadili jambo hili tarehe 12 Juni, na tarehe 19 Juni timu ya wataalamu wa TLS wakatoa rejea yao na mapendekezo yao kuhusu IGA ambayo ilipitishwa. Na tunajua Mheshimiwa Waziri Mkuu aliongea kwanza Arusha, akaongea bungeni, na pili akaongea ndani Mtwara. Na hoja ya Waziri Mkuu ya msingi anasema kwamba serikali itasikiliza maoni ya wananchi. Hapa tuna Mheshimiwa Waziri. Wito wangu kwa serikali, sijui Mheshimiwa Waziri Mbarawa nilimsikia bungeni siku ya Azimio, nimemsikia akiongea na viongozi wa dini, nimesikia mara nyingi akizungumza. Na kwa kweli sisi wanahabari, sisi wahariri wengine tunaelewa, lakini sisi sio wasemaji wa serikali. Jukumu hili ni la serikali. Ni ama serikali inajibeba yenyewe na kujikwamua jambo hili likaeleweka, au ikishindwa mjadala ukaendelea tena miezi na miezi. Sikumbuki katika miezi ya karibuni au miaka ya karibuni kuwa na mjadala mrefu wa kiwango hii. Kwa hiyo sisi wahariri, sisi wanahabari na serikali lazima tujiulize, tuachane na watu ambao wakati mwingine wanatoa maoni. Tunajua kuna maoni na maoni, jamani, kuna maoni na maoni, lakini nitakuwa mtu wa mwisho kama mwanahabari na mhariri kupuuza maoni ya TLS. Nitakuwa mtu wa mwisho kupuuza wito wa waziri mkuu kama tutazingatia ushauri na maoni ya wananchi. Nitakuwa mtu wa mwisho kupuuza ushauri wa Profesa Issa Shivji. Kwa hiyo mambo kama haya lazima tuwe ufafanuzi wa kina kwa namna tofauti na kwa fikra tofauti, ili mwisho wa siku tulimalize jambo hili. Mheshimiwa Waziri na timu yako, kuna haja ya sisi kutoa majibu. Shivji alimaanisha nini aliposema serikali ya Tanzania imepewa wajibu na DP World wamepewa haki? Sijui kama wenzangu mnapata majibu. Mimi nimedadisi, nimeshirikiana na wenzangu, binafsi sikuelewa. Nadhani hapa tunao wanasheria, tumemsikia tunaye naibu katibu mkuu wa wizara hapa, ndugu yangu Dr. Ali Possi. Watu wengi wanamchanganya na Dr. Abdalla Possi kaka yake. Hawa tunafahamiana kwa sababu hawa ni watoto wa mwalimu wangu Dr. Professor Possi. Balozi Abdalla ni balozi sasa. Tunaye mwanasheria hapa wa wizara. Tunaye mwanasheria wa wizara hapa, yuko hapa, ambaye nadhani kama kuna mahali ambako tutakuwa pengine mwenyekiti au waziri alikuwa watatusaidia kujibu maswali ambayo, lakini tunaye mwenyekiti, tunaye makamu mwenyekiti jamani vile vile wa ile timu ya mashauriano ya serikali ambaye ndio pia ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania. Amemtambulisha ndugu yangu Balile, mwenyekiti wetu Balile, ndugu yetu Musa Ibrahim Bura, naye atatoka sababu naye pamoja na ndugu yangu Johari wao waliongoza timu ya majadiliano ya serikali. Kwa hiyo jibu kama hili la Profesa Shivji nadhani tutalipata kutoka kwa yeyote katika wao. Lakini pili, Shivji anatuambia kwamba mikataba itakayosainiwa baada ya IGA itakuwa ni mikataba ya siri. Kwa hiyo tusitarajie kusikia au kufahamu chochote katika ile.
Nadhani tukijibu maswali haya mawili ya Shivji, watu wengine ambao wamekuwa wakichagiza mjadala na pengine na kuendeleza hoja hii, kujaribu kutoa nyufa hapa na pale, watapata majibu au pengine wataielewa serikali. Nimemsikiliza ndugu yangu Johari akisema, akihitimisha hoja yake hapa, kama mkataba hauna matundu wala hauna dosari. Sijamsikia mahali popote akiongea kuhusu taarifa mbili za TLS, ile ya Juni 12 na ya wataalamu ya Juni 19. Serikali ina maoni gani kuhusu hoja, mapendekezo na maswali ya TLS? Katika kile yako mengine ameyatolea ufafanuzi wakati anaongea ndugu yangu Johari mwanzoni, kama mnakumbuka, alisema kwa ufasaha kwamba hii IGA ni jambo jipya katika sheria. Nimekutana na mwanasheria mmoja na nadhani wanahariri wenzangu wamechukua kwa uzito aliposema yeye ni mtaalamu wa sheria za kimataifa. Lazima tuwe wa kweli. Mimi leo hii Absalom Kibanda ukinieta kuandika habari za uhifadhi, nitamfuata ndugu yangu yuko pale au Manyerere Jackton. Hata wanasheria wana speciality. Mwanasheria wa haki za binadamu hawezi kuwa mchambuzi wa sheria ya uwekezaji wa masuala ya bandari. Hivyo hivyo mimi Absalom Kibanda siwezi kuwa mchambuzi halisi hata nikajifanya fundi wa kupekenyua swala la bandari as if mimi ni mwanasheria, mimi ni mchumi au ni mtaalamu wa sheria za kimataifa kama alivyo ndugu yangu Johari. Tunakumbuka baadhi yetu hapa na nahitimisha.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.